Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, taarifa kubwa, mshangao mkubwa ambao toka jana bwana uliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ni Vanessa Mdee kuonesha ujauzito wake. Unajua baadhi ya watu tayari walikuwa wameshaanza kuguess kwamba mdada huyu bwana, kwa hiki kinachoendelea inawezekana akawa na mimba. Mimi nilianza kuona kwa Juma Lokole ambapo ali posti ka video, ilikuwa ni picha, Alafu akaizoom ile picha, alafu akasema bwana, mbona matiti ya Vanessa Mdee yamekuwa makubwa?
Ilikuwa ni picha. Sawa sawa.
Kuna nini? Wakati zamani alikuwa na matiti madogo madogo, so inawezekana kukawa na ujauzito.
Alikuwa na matiti madogo.
Na baadaye tukaja tukaona hata Zari the Boss Lady naye aliweza kusema kwamba mbona sasa hivi unapiga sana picha zile za nusu nusu.
Za nusu nusu.
Kwa nini upige picha full? Unapiga tu picha zile za kukomea kifuani na nini? Why upige picha full? Sasa wataalamu wa mambo akasema inawezekana mdada huyu bwana akawa na nini?
Ni mjamzito.
Ni mjamzito. Na by the way ni kitu chema, lakini vile vile kwenye hicho kitu chema bwana kukiweka kwenye public kwa wakati mfupi inakuwa ni shida. Wachawi wapo.
Ya kabisa. Uchawi unatumwa hata kwa ndege unaenda Marekani.
Ndio. Harmonize juzi amedondoka akasema da, uchawi unapanda ndege.
Unafika mpaka Marekani.
Maana yake anaamini ya kwamba uchawi ulitokana Tanzania sio Marekani.
Kwa maana unajua Vanessa, inavyosemekana watu wengine wanasema kishajifungua, anatufanyia mazoezi aliyoyafanya Wolper. Anakuja kuposti picha za photoshoot za mimba, ameshajifungua. Watu wanasema kumbe ni mjamzito, kumbe ana mtoto ndani. Unakumbuka kuna kipindi cha nyuma hapo hivi,
Lakini kutokana na caption za kwake pamoja na mume wake, wanasema Prince on the way.
Mume wake. Kwamba ni mtoto wa kiume.
Manake Prince on the way, manake tayari tunaaminishwa kwamba bado hajaja, ila yuko mbioni.
Hajajifungua. Lakini kuna kipindi fulani hivi Aika yule msanii yule mwanadada yule msanii aliwahi kupost, aliwapongeza kwamba kwa kuweza kupata mtoto wa kiume. Vanessa baadaye akaja akanusha akasema kwamba hapana bana, si nyinyi mnazusha tu mambo kwa Tanzania, mimi sijajifungua wala sina mimba. Lakini watu wasema oh, acha mtu isha, kuna kipindi fulani ilisambaa kama akajifungua mtoto wa kiume, kwa hiyo akavunga. Lakini asili tena kuja kuambia kwamba wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Huenda anaweza kuwa kweli wanatarajia au yupo tayari.
Hapa bwana, kupitia akaunti zao za Instagram, Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Vanessa hapa ameweza kuposti picha alafu nakuja na kuandika kwamba zawadi kuu kuliko zote, asante Yesu kwa kutuchagua, ni heshima ya kweli, tumefurahi sana. Anasema kwenye Isaya 55 mstari wa 2 na kuendelea, watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa kubwa. Bwana, kama tunavyofahamu Vanessa ni mtoto ambaye ni mtoto ambaye alilelewa katika malezi ya dini, ila sema tu ndio hivyo, akaja akajanjaruka ukubwani akajikataa, akawa mwimba muziki za Bongo Flava.
Alilelewa katika malezi ya dini. Sawa.
Lakini vile vile akaja tena akaposti picha nyingine alafu akasema baby buta. Alafu picha nyingine tena akaja akasema asante Baba Mungu. Sasa katika hizi picha zote kuna baadhi ya comments za watu tutakuletea. Hatutakuletea zote lakini tutakuletea baadhi. Akothe hapa akaja akasema kwamba anasema hongera sana my darling. Huyu hapa anasema kwamba mimi nilijua hilo kwa sababu uliongezeka kung'ara na kupendeza. Ila hongera sana dada. Kwa hiyo wajawazito kumbe wanakuwa wang'aravu.
Inategemeana pia mtu na mtu. Kuna mtu mwingine akibeba mimba ana nuru inapotea kabisa.
Wengine wanapauka.
Sasa kwamba vipi huyu tena? Kuna mwingine tena akibeba mimba anaonekana amenawili. Kwa watu, unajua watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba mimi naamini kabisa ana mimba hata haijatangazwa. Watu wanaangalia kwa macho tu wanajua kabisa huyu hapa ni mjamzito. Wanaangalia tu kwa hivi tu, akimwambia sema kwamba mara angalieni pua yake asili iliyobadilika, angalieni kitu chake kilichokuwa hivi na hivi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameshaanza wana guess kabisa huyu mtu ana mimba na kweli iko hivyo.
Kweli. Huyu hapa Gianni Mark akaja akasema oh, okay. Huyu hapa anajiita na Wolper Stylish akaja akaweka emoji za malove, lakini vile vile Fahyvanny hakukaa nyuma akaja akaweka emoji za malove love pamoja na kushukuru Mungu.
Kuna Michael William, huyu anajiita Michelle William akaja akasema wow, gorgeous. Huyu hapa baada ya huyu Faima kuwa ameweka emoji za malavalavu, naona replies nyingi sana hapa.
Okay.
Sasa kwamba Faima acha wivu. Jamani.
Sasa hivi gani sasa jamani? Mtu kaja comment hapo tena ni wivu. Kampongeza kabisa hapo.
Huyu hapa sasa Faima anasema kwamba Faima Paula na yeye anajifungua hivi karibuni. Mwingine sasa kwamba Jackson ye kwamba huyu hapa aliyesema Paula na nani Faima acha wivu anaitwa Jackson.
Acha wivu. Okay.
Sasa wakaanza kumshambulia. Huyu hapa sasa kwamba Jackson, wewe mbona ni mwanaume lakini kama binti. Kwa sasa kwamba Jackson ni binadamu bwana, mbona mna makasiriko hivyo? Kwa sasa kwamba sasa tumfanyeje? We mwehu nini? Kajifungua mama yake na bado sijui maana gani. Huyu hapa anasema kwamba Jesus siku zote yuko on time.
Okay, hajawahi kuwa nyuma ya muda.
Hapa Queen Darleen akaja akasema wow, hongera sana ise. Huyu hapa akaja akasema more life to you. Sasa kwamba hongera sana V. Sasa kwamba wow, God is great. Hongera sana V and Rotimi. Sasa kwamba nimefurahi sana utafikiri ni mimba yangu. Huyu mwingine anasema kwamba Risi huyu akaja kuweka emoji za malavulavu. Risi baada ya kuweka emoji za malavulavu hapa naona pia Niaga anapenda sana pia apate mtoto.
Ya kabisa. Anatamani siku moja apate mtoto.
Huyu hapa anasema kwamba Risi, wewe utasubiri sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kiuno nyigo Risi. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba hongera sana V, kwa sababu kwamba wow, congratulations my dear. Kwa sababu kwamba basi wanawake wa Bongo wanatamani maisha ya Vanessa, mtapambana sana na sisi akina Juma wa Mbondere. Kwamba wanawake wengi wa Bongo wanatamani maisha ya Vanessa na Rotimi.
Vanessa na Rotimi.
Anasema mtapambana sana na sisi wakina Juma wa Mbondere. Sasa kwamba mimi na Rayvanny wangu Suni jamani, huyu ni shabiki wa Paula.
Okay.
Huyu anasema kwamba anasemaje, hongera sana V, kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu, okay, hatuangalii. Kwa sababu kwamba hata sijui nacheka nini, lakini nimefurahi sana ise. Kwa sababu kwamba oh my goodness, kwa sababu kwamba Mungu akujalie. Kwa sababu kwamba hongera sana V, kwa sababu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa.
Oh, huyu hapa anasema kwamba anasema oh my god, congratulations. Kwa sababu kwamba oh, nimeshtuka. Kumbe vi ulikuwa mjamzito. Kwa sababu kwamba oh my god. Kwa sababu kwamba hongera sana dada. Kwa sababu kwamba congratulations V. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.